Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, it's your boy hapa, all the way from 255 Tanzania. Mimi naitwa Godfrey na uza wako hapa. Ila wait, hakikisha uwe umesubscribe na kutana notification kwenye kialama cha kengele hapo ambacho kitakuja baada ya kubonyeza ile neno jekundu lenye maana subscribe. Itakuwa umejihakikishia kupata zile zote kale ambazo zinakuwa zina trends na kumake headline kuna kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia utakuwa umetisha, utakuwa umekaa kizazi sana, utakuwa hujafeli kabisa. Nilikuwa sipo kidogo, I'm back. Nimekuja maana kulisongesha gurudumu la burudani. Nafahamu umemisi, lakini kubwa kuliko ama ningependa kukujuza kitu kimoja ambacho ukuwa unakifahamu labda hapo awali ni kwamba watafiti wa mambo walijaribu kutafiti jambo fulani kuhusiana na mapenzi na wakagundua kwamba katika mahusiano basi baina ya girl pamoja na boy, mtoto wa kike anapenda sana mvulana ama mshikaji ambaye anakuwa yuko gentleman sana kwenye swala zima la maongezi. Anapenda leo unavyokuwa unaongea, unavyoswag nini, mtoto wa kike huwa anapenda sana. Lakini katika asilimia hizo za mapenzi inasadikika kwamba asilimia 55 basi mwanamke anapenda muonekano wa boy, yani the way alivyo, unapoonekana kinyamwezi nini, basi mtoto wa kike anapenda ile asilimia 55 la swala la muonekano wa boy ambaye anakuwa na date naye. Lakini asilimia 38 inatokana na maongezi. The way unavyokaa unaongea na mtoto wa kike, basi mtoto wa kike anafurahi kutokana na swags, vichekesho nini hapa na pale, hilo linafahamika. Kwa hiyo katika hizo asilimia 38, asilimia 7 basi haijalishi kwamba unakuwa unaongea point ama pointless, basi mtoto wa kike anapenda mwanaume awe anaongea vizuri, gentleman zaidi. Lakini asilimia 7 basi kile kitu ambacho anakuwa anaongea kama ni pointi ama kitu ambacho hakina pointi, basi kinakuwa na asilimia 7 ya kuongeza mapenzi. Ndio iko hivyo. Kubwa kuliko bana ambalo imeleta hapa kwenye mic leo ni kuhusiana na figisu figisu ya ugomvi kati ya OG na familia ya lebo WCB, yani Khaligraph Jones kutokea pale 254 nchini Kenya, na mpiga picha wa mtu mzima Diamondplatnamz kutokea pale lebo ya WCB, yani Wasafi. Katika mitandao ya kijamii hivi juzi kati hapa, mpiga picha Lukamba Official aliposti ujumbe wa kijinga, lakini hakujua kuwa alikuwa anacheza na moto wa kuotea mbali. Katika posti hiyo Lavalava aliandika maoni yake na kisha Mbosso hakuachwa nyuma, naye alikuwa na yake ya kusema. Hebu ngoja nikuonyeshe posti ambayo aliposti Lukamba Official. Ni kwamba katika caption aliandika, sijafikia huku, changamoto za kadi zinataka kunigombanisha na kaka yangu OG Khaligraph Jones. Bro, siku tukikutana na kupiga albamu nzima na kukupa hapo hapo. Akaweka hashtag pale respect the OG. Sasa Khaligraph Jones baada ya kuona posti hiyo naye akacomment kwa kuwatag Lavalava pamoja na Mbosso na kuandika kwamba Lavalava then Mbosso, naona umechekeshwa sana, lakini huyu kijana wenu atafanya nyinyi wote murudi ushago. Bana bana bana, warudi ushago. Aha. Chungeni sana ama nikuje niwafagilie nyinyi wote kama Mr Nice. Ndio bana. You respect the OG, akamalizia hivyo. Lakini Lavalava pamoja na Mbosso kukaa kimya. Nikianza na caption post ya Lavalava, comment yake aliandika kwamba Khaligraph Jones, we respect you OG. Kijana alipata matatizo kidogo ya kikazi, tuko pamoja bana. Khaligraph Jones. Zene akaweka mikono kisha akaandika Kenya stands up. Bana bana, ndo akaandika hivyo Lavalava. Sema sasa Mbosso akakomenti caption isomekayo kama hivyo unavyoona, akaweka emoji yake hapo nini anacheka, zeni akaandika pale ala sana wewe. Ngoja nitulie zangu mie. Bana bana bana. Ngoja nikujuze kitu. Inaonekana msanii Mbosso na Lavalava kujua vile rapa Khaligraph Jones hufanya kazi yake ya muziki. Kwa muda fulani hapa nyuma inafahamika kuwa Khaligraph Jones ama OG kutoka pale 254 nchini Kenya alimnyamazisha msanii wa nchini Nigeria kwa kuwashauri mashabiki wake wamtanie. Hiyo nitawaletea ilikuwa hivyo. Sema mchongo mzima ndio lika hivyo, nikaona hata ngoja niwasogezee jamvi hili hapa. Ni kazi yangu moja kuwasogezea zile zote ambazo zinakuwa zina trends na kumake headline kuna kwa mitandao ya kijamii. Instagram, Facebook ni follow, natumia jina moja yani godstar_tz. Tukometisha, umetisha ile kinoma. Itakuwa umetisha ile zai. Lakini pia kama una maoni yako pitia uwanja wa comment section hapo chini. Just drop maoni yako, niambie una feel nini, unahisi nini. Itakuwa imenyoka, imekaa kizazi sana. Bye bye.
Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.